Cheza kwa upendo, wanasema kwamba msalaba wa hija ndio sasa umeshaingia katika kigango hiki cha Magozi. Wanafurahi sana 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 kabisa. Basi tunaona moja kwa moja mwandishi wa habari wa Radio Maria akiendelea kuchukua matukio mbalimbali wapi kigango hicho Magozi. Fuata kwa nyuma kidogo kidogo na kuweza kuonyesha matukio katika sura yake msalaba. Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Yusta Mwameka.
Msalaba huu kwako unakusaidia nini?
Msalaba wangu ni uponyaji wa maisha yangu.
Utaratibu wetu, lakini namuona kanisa hili Katoliki la hapa hapa Magozi, Mheshimiwa Usiweza naye pia
Mkonge, kwa leo hii najisikia furaha sana msalaba kufika Magozi. Kwa kweli ni neema kubwa, tumepokea uponyaji. Bwana asante.
Unawaambia nini? Unawaambia nini waumini wenzako ambao mpaka sasa hawajafika? Unashauri kitu gani?
Nawaambia wote wakusanyike kwa kweli, waje waangalie msalaba. Imeleta hapa, imetushukia hapa kanisani kwetu. Waje, nawaita wote waje huku. Asante.
Asante kwa sababu tulipotoka mpaka tulipofika hapa tumefika salama, lakini namuona katibu wa kigango naye sio jambo zuri. Baba njoo na tuhoji kidogo, niambie wewe ni nani na baada ya msalaba kufika hapa kigangoni unajisikiaje? Leo tuko live kabisa na Radio Maria. Angalia kamera kule.
Furaha sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Aloisi Joseph Mkosa, ni katibu wa kigango cha Magozi.
Aha.
Ndio.
Msalaba kwako unakusaidia nini baba?
Kweli unanisaidia sehemu kubwa kwa sababu sijawahi kuona huu msalaba, kweli nafurahi sana.
Basi asante sana.
Ndio.
Je, msalaba huu kwako una faida gani?
Unasaidia kwa sababu ya gereza.
Asante sana. Lakini pia ninaye, asante bibi kwa kushiriki, asante sana, nenda kapumzike. Ubarikiwe sana. Ninaye dadangu hapa, nina imani kwamba yeye anatuambia anaitwa nani na anatokea kigango gani, na baada ya msalaba kufika hapa kwenye kigango cha Magozi, yeye msalaba kwake una faida gani?
Subiri, subiri, subiri.
Karibu.
Halo, halo.
MC namba moja.
Kwa majina naitwa Felista George Chusi.
Tafadhali msichukue utaratibu bila kupata maelekezo.
Nimetokea kigango cha Ilole. Nimefurahi kuona msalaba.
Subirini kwanza mnaotaka kutoa msalaba. Walinzi wa msalaba tafadhali msubiri kwanza.
Kupitia huu msalaba umeweza kuniokoa mambo mengi.
Basi tunapenda kuwakaribisha, lakini pia tunaye kakaangu hapa ataniambia yeye ni nani na baada ya msalaba kufika hapa Magozi yeye anajisikiaje. Karibu.
Kwanza kwa majina naitwa Boniface Alois Ngendo, ni mkazi
Tusubiri maelekezo ya Alfadha na tukapita msalaba.
Kwanza nashukuru sana kwa kupokea huu msalaba.
Tuweze kupita bila utaratibu.
Huu msalaba umenifanya mimi kwa kweli roho yangu iwe kupitia huu msalaba nauona mateso yangu Mungu amenitokea.
Tusubiri maelekezo kutoka kwa baba wa kiroho. Usikae mbali, ingia kanisani, ndio sikiliza semina ya mafunzo mbalimbali ambayo anakwenda kutoa siku ya leo. Msalaba wetu unafika hapa. Naomba sasa msalaba ugeuzwe na staili hii. Ehe. Naomba ngope mpaka upate maelekezo. Yes. Alafu tuambie hapo hapo panatosha au akubalansie, sogea mbele kidogo. Hapo hapo panatosha au akubalansie? Asante. Vigelegele jamani akina mama. Haya. Walinzi wetu tusogee, tuende tumuongoze Ngope. Wakati wa walinzi tunaenda, sisi wanakwaya tunaanza kuimba, tunaingia kanisani sasa. Karibuni kwa jimbo.